Sakata la Manara pamoja na mke wake wa pili, yani mke mdogo, limeendelea kupata minong'ono mingi sana mitandaoni kutokana na hali ya hivi sasa, ambapo imeenda mbali zaidi mpaka kusambaa kwa sauti ambazo zinadaiwa kuwa ni za Manara ambazo alikuwa akimtumia ama akizungumza na mwanamke wake huyo Rushaynah, ambapo kwa sasa hivi kubwa ambalo liko ni kudaiwa kutokuelewana ama kutokuwa sawa kwa mke mdogo pamoja na Haji Manara. Kama utakumbuka, nilikuelezea na kusimulia sintofahamu ya wawili hao ilipoanzia, ambapo ilikuwa ni kule Dubai. Ikadaiwa ya kwamba ulitokea kutokuelewana kati ya Manara na mke wake mdogo huyo, kitu ambacho kiliwatofautisha wao kwenye kurejea hapa nchini kutoka kule Dubai. Kwa hivi sasa tumeona Manara akiposti na kueleza hisia zake na kumwomba radhi mke wake mkubwa, yani mke wake wa kwanza ambaye alimuoa, ambapo akieleza namna anavyompenda na akiomba msamehe kwa yale yote ambayo wameyapitia. Haijafahamika hatima ni nini ya kwamba Manara anatoa talaka ama atatoa talaka ama nini kinaendelea. Ni kweli wamegombana na wamegombana kwa namna gani kubwa na nini ni chanzo? Muda huu nakukutanisha na posti ambayo inahisiwa ya kuwa imetokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Manara na mke wake. Hii posti imepostiwa na Hassan Mwakinyo, bondia wa Kitanzania ambaye amekuwa akicheza michezo ya ngumi. Mwakinyo ameshare kwenye Insta story yake kwa kuandika kwamba kuoa mke zaidi ya mmoja yataka kifua jamani. Msioe watoto wadogo kama hamviwezi, msione fashion kujiolea olea ovyo tu sababu hawafuati kula hao watoto wa watu, baadaye inakuwa ni hidhara. Yaani in short, usioe kama haviwezi. Mtume mwenyewe kasema. Alafu akaweka emoji mbili za kucheka. Kilichopelekea kuhisiwa ya kwamba inaweza ikawa kile kinachotokea sasa hivi mitandaoni kati ya Manara na mke wake ni kutokana na Hassan Mwakinyo kugusia ndoa ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Kwa maana hapa amesema kuoa mke zaidi ya mmoja yataka kifua. Nakumbuka Manara pia yeye ameoa mke zaidi ya mmoja, yani ana wake wawili. Sio ndoa ya kwanza kwa Manara. Alishawahi kufunga ndoa nyingine na mwanamke mwingine ambaye pia waliachana kwa talaka. Hii ni ndoa ambayo imekuwa na maneno mengi sana mitandaoni kutokana na Manara pia alivyoileta yeye mitandaoni. Yako mengi ukifuatilia huku mtandaoni amekuwa akiendelea mpaka hivi sasa anavyozungumza na wewe. Wengi wanakumbushia zile video ambazo zilikuwa zikimuonesha Manara pamoja na mke na wake zake wote wawili walipokuwa wakihudhuria kwenye matukio mbalimbali ya shughuli. Wako ambao wanadai ndoa hii imesababishwa labda na mke wa pili kuingia tamaa au kukutana na kile ambacho hakukitarajia ndani ya ndoa. Wako ambao wanahisi Manara atakuwa alishindwa kuperform vizuri kwa kuzihudumia ndoa zote vizuri kwenye maeneo yote mawili, yaani kuanzia kwenye upande wa huduma za kifedha na hata huduma za kindoa, yani huduma za chumbani. Kila mtu amekuwa akisema lake na mtazamo wake. Bado tunasubiri tufahamu nini chanzo cha ugomvi unaodaiwa kuwepo kati ya Manara na mke wake mdogo. Nini hatima yao? Endelea kukaa na Ayo TV kwa ajili ya kufahamu zaidi. Hii hapa ni Ayo TV ENT.